Atavunja mlango, na kama hatavunja mlango ataingia kwa namna ambayo hutajua ameingia. Anaingia bila taarifa. Mauti imeingia madirishani. Dunia inapita kwenye mchakato mgumu sana. Tuna changamoto nzito. Nikitazama vijana najisikia maumivu moyoni. Unawaza watatokea njia ipi? Yaani hatima yao ikoje? Maana ametutenda kwa akili. Adui ametutenda kwa akili. Kama vile Farao wakati anataka kulitenza nguvu, anataka kuvunja nguvu ya taifa la Israeli, alisema hivi, tazama hao watu wanazaliana sana, ni watu wenye nguvu sana, wasije wakaungana na adui akija kutuvamia, kwa hiyo tutapigwa na tuiache nchi ya Misri. Njia pekee tuwatende kwa akili. Akili aliyotumia ni kuwamaliza nguvu, kuwafanyisha kazi sana, wasiwe na nguvu, wasizaliane. Ndiyo tekniki ambayo sasa adui amekuja nayo. Vijana wa kiume wako tayari kufanyika kwa wake, vijana wa kike wako tayari kufanyika kwa mwanaume. Na unashangaa mvulana kabisa yuko tayari ajigeuze, ajibekeze, ajifanye, act, yani aishi maisha yote kama mwanamke. Kijana wa kiume. Na kijana wa kiume yuko tayari kumfanya kijana wa kiume mwenzake aonekane mke. Akili inaondoka kabisa hapo, unaiondoa akili, unaishi kama sio mtu. Kitu ambacho hata ng'ombe hawezi, hata mbuzi, yani hata mnyama yeyote hawezi. Lakini binadamu, Biblia inasema, tazama, punda wana akili, wanajua kibanda cha bwana wao. Hata ng'ombe wanafahamu, wanajua bwana wao. Lakini watu wangu hawafikiri. Hawafikiri. Msichana kabisa, msichana anajua msichana na huyu ni msichana, yuko tayari kumuita huyu ni ndo mume wake. Yaani lazima akili itakuwa imefutika kabisa. Faili lenye akili limefutika kabisa, alifanya kazi. Hiyo ni mauti imeingia, imeshaingia, iko nyumbani mwetu. Tutapataje kupona sisi tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Lakini